Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wasanii wa Bongo Flava right now watu wanakuambia kwamba wamepagawa. Ni kauli ambayo nimekutana nayo kwenye moja kati ya mashabiki wa HB Media, wakati moja kati ya comment ambayo ilijitokeza kwenye page ya Baraka Da Prince ikiwa imetawala kwenye mitandao ya kijamii na ikiwa inaonekana kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo ni very strange, yani ni moja kati ya vitu vya kushangaza ambavyo Baraka Da Prince amevifanya kwa mashabiki, lakini pia shabiki ambaye alikuwa anazungumza naye muda mfupi ambao umepita kwa njia ya maandishi. Unaambiwa kwamba kuna moja kati ya watu ambao walienda kwenye akaunti mama zaidi ya Baraka Da Prince na kuachia comment kwa kile ambacho Baraka Da Prince alikuwa amekiposti kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, lakini ikaonekana ya kwamba hii comment imemuudhi sana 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 Baraka Da Prince kufikia hatua ya kuweza kujibizana na huyo shabiki. Shabiki alikuwa ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Baraka Da Prince, huna jipya, ulikuwa ni zamani ndugu yangu. Baraka Da Prince, hauna jipya, ulikuwa ni zamani ndugu yangu. Unaambiwa Baraka Da Prince kwa hasira alikuja akamtagi, akamtukana, akamwambia hivi, wewe unahisi mimi zamani hiyo nilitembea na mama yako au nilikuwa nina sura mbaya kwa kiasi gani? Samahani kidogo, maneno aliyoweza kuyaandika Baraka Da Prince ni magumu kuyasoma, lakini unaweza ukawa unaona kila ambacho amekiandika hapa, unaweza pia ukasoma, kwa sababu sio busara kwa media kutaja kwa sauti ya kawaida kila ambacho kimeandikwa. Ilikuwa ni moja kati ya maneno ambayo Baraka Da Prince ameandika kwa hasira sana sana sana. Mwana HAS_BILLION akanisogezea pia posti ambayo moja kati ya mabloga wakubwa hapa nchini Tanzania ame screenshot kila ambacho huyu ambaye alikuwa ameandika ya kwamba Baraka Da Prince ni yule wa zamani na sio huyu wa leo. Baraka Da Prince akawa ameenda kumjibu kwa hiyo comment ambayo mmeiona hapo juu, lakini mara baada ya huyu blogger kuweza kuandika hicho kitu na kuweka kwenye akaunti yake ya mtandao mmoja mkubwa wa kijamii, basi unaambiwa Baraka Da Prince aliweza kuona kila ambacho huyu blogger alikuwa amekiweka. Kitendo cha yeye Baraka Da Prince kuweza kuona hiki ambacho kilikuwa kimewekwa na huyu blogger, Baraka Da Prince alishindwa tena kuvumilia, akaja na mvua ya matusi tena kwa huyu blogger na akawa amemwandikia ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: hivi kwa kuwa huyo msanii ni Mungu, sio kuwa yeye sio binadamu wa kawaida kama huyo shabiki ambaye unamkejeli. Huna akili wewe unayerani hii peji, una mtazamo wa kipumbavu sana. You are too stupid journalist. Akaachia emoji ya matusi kidogo, emoji ambayo da isei. Baraka Da Prince akawa amefanya hivyo kwenye page hii ya huyu journalist ambaye aliamua kuweka hii comment, lakini pia screenshot ya majibizano baina ya Baraka Da Prince pamoja na shabiki wa Baraka Da Prince. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo mitandaoni mambo yanaendelea. Baraka Da Prince amekuwa akijibu watu kwa kutumia hasira, lakini pia hata ukimkosoa ni lazima ule cha moto. Niambie kwa upande wako wewe, unahisi ni kwa nini Baraka Da Prince anajibu mashabiki kwa kutumia hasira kiasi hiki? Lakini pia ni yapi maoni yako kwa Baraka Da Prince? Unamshauri nini wewe Baraka Da Prince aweze kukifanya? Emote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.